Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mtazamaji unaotufuatilia wa kipindi hiki cha lesoni juma hili, tunakaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu tukiwa katika somo la 9, na nikumbushe tu yamebaki masomo kama 4 hivi tumalizane na robo hii na tufunge kabisa mwaka moja kwa moja, ni robo ya 4. Nikumbushe tu kipindi hiki kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya Kanisa la Wasabato Sakina kila usiku wa saa 2. Basi usikose kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Ni matumaini yetu ya kuwa utabarikiwa na utapata kujifunza mengi zaidi kuhusu neno la Mungu na kumuhusu Mungu mwenyewe. Tuko somo la 9. Kichwa cha somo kinasema chimbuko la uzima. Kichwa cha somo kinasema chimbuko la uzima. Basi nikaribishe katika ombi la ufunguzi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wakati uliotupatia. Tunakwenda kuyafunua na kujifunza maandiko yako. Tusaidie kuwasilisha kile kilichokuwa sawa na mapenzi yako na tukapate kujifunza sisi pamoja na mtazamaji anayetufuatilia, lakini pia kwa pamoja tukapate kubarikiwa kwa jina lako. Amina.
Amina.
Somo la 9, chimbuko la uzima. Chimbuko la uzima. Fungu la juma hili zima linatoka Yohana 14 fungu la 6. Yohana 14 fungu la 6. Fungua Biblia yako pamoja nami, na Biblia inasema Yohana 14:6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tutakwenda kuanza kujifunza machache katika utangulizi siku hii ya leo. Katika utangulizi tukirejelea tu katika fungu, katika kichwa cha somo anasema chimbuko la uzima. Lakini tukirudi katika fungu, neno hili uzima pia linaonekana katika fungu hili la kukariri, lakini pia kuna misamiati mingine inaongezeka, kuna njia, kuna kweli, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtazamaji, nikukaribishe tu nikuhakikishie kuwa katika siku ya leo ya utangulizi utakwenda kujifunza na kujua haya maneno kwa uhalisia yalikuwa na maana gani. Kitabu cha Yohana, kama ambavyo tunajifunza katika ile lesoni ya mada zilizomo katika Injili ya Yohana, Yohana amejaribu kwa kiasi kikubwa kumtambulisha huyu Yesu au huyu Kristo hasa ni nani. Amemtambulisha kama Masihi mkuu, na masomo haya yamekuwa ya mfululizo yakituletea ushahidi na namna ambayo yanatufanya sisi tuzidi kumfahamu katika uhalisia wake. Lakini cha ajabu watu walikataa hata hivi vithibitisho. Sasa yameletwa na kwetu pia tusije tukayakataa, na sisi tunayajifunza leo ili tuweze kumkubali na hatimaye akapate kuingia katika maisha yetu. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nadhani tuanzie hapo. Bwana Method.
Naam.
Embu karibu tuanzie hapo, tuambie machache.
Asante. Hapa ni majibu ya swali ambalo ameliuliza Tomaso kwamba baada ya mambo mengi Yesu akawa anasema mambo mengi na Tomaso akasema kitu kimoja, akasema kwamba haya yote uliotuambia imetosha sasa. Kila siku naongea habari za Baba, utuoneshe Baba. Yesu anaposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, maana yake njia kwenye Qur'ani neno hili limetafsiriwa kama dini. Kwa anaposema njia maana yake dini. Mimi ndimi dini ya kweli na uzima. Lakini kweli tunapata kwamba ni neno la Mungu ambalo tutaliona katika sehemu nyingi zilizoandikwa, mfano Yohana 17 na fungu la 17. Naomba nisome hapa. Yohana 17 na fungu la 17. Anasema maneno haya, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno hapa linalorejelewa ni neno la Mungu ambalo ndilo kweli, ambalo mwenye kutujulisha sasa hiyo kweli yenyewe Yesu alisema kwenye Yohana ile 16, anasema kwamba Roho Mtakatifu ndo atatujulisha, atuongoze, atutie katika kweli yote ambayo ndi neno lake. Asante.
Asante sana. Mtazamaji unaotufuatilia, ni matumaini yangu ya kuwa umeanza kuelewa fungu hili lilikuwa lina maana gani hasa.
Na limeanza kudadavua hakika Yesu huyu alikuwa ni nani. Ni Kristo anaanza kujielezea mwenyewe kwamba yeye ndiye alikuwa njia na ile kweli. Lakini kuna kipengele hichi cha uzima kimesalia, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, na mwendelezo wa utangulizi huu. Henry, karibu wembo useme machache.
Naam. Ya, kwa sababu tukiangalia katika somo la juma hili limejikita kuangalia chimbuko la uzima. Maana yake kiini cha somo la juma hili ni uzima. Na tunavyojua hata mtu akiugua anatamani baadaye awe nini?
Kuwa mzima.
Awe mzima.
Mzima.
Maana yake kupata ule uzima kabisa uliokamilika ambao hakuna kuugua, hakuna kufa, hakuna nini. Ni ahadi ambayo Yesu Kristo ametupatia. Mahali fulani amesema kisha wawe na uzima alafu wawe nao tele, yani wa kutosha.
Tele.
Manake tukiangalia mahali hapa kwenye hili fungu la kukariri ambayo tumepewa katika juma hili ambayo itakuwa ni fungu letu la kiongozi, anasema yeye ndio nini? Ndio uzima wenyewe. Kwamba yeye ndio nini? Ndio uzima. Kwa sababu Yesu mwenyewe anatupatia uhakikisho kwamba sisi tunapokuwa tumemwamini, tumempokea yeye, tumemwamini na tumeamini maandiko matakatifu ambayo ni kweli, alafu tumeifuata njia yake anayohitaji, maana yake sisi moja kwa moja tumepewa hakikisho kwamba tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele.
Tuna uzima wa milele. Maana mahali fulani imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana kwamba kwa sababu tumemwamini na yeye aliyemtuma tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Maana yake nini tunachojifunza? Maana yake katika kujifunza hivi, lakini katika somo hili tunapoangalia chimbuko la uzima, maana yake tunaangalia katika muktadha wa kumtambua Yesu kama Masihi. Yesu mwana wa Mungu ndiye mwanzilishi na ndiyo chimbuko la uzima wenyewe ambao tunaozungumzia sasa ni uzima wa nini? Ni uzima wa milele.
Wa milele.
Maana yake tutakapokuwa tukitazama katika juma hili tutajikita sana katika kuangalia nini? Kuangalia ile chimbuko sasa hasa ya uzima wenyewe, kwamba Yesu Kristo katika huo uzima anaotupatia sisi uko katika nyanja zipi. Tukirejea nyuma kidogo katika masomo yaliyopita, tulimwona Yesu akidhihirishwa kama Masihi na Yohana alimwandika na akaandika kazi nyingi alizozifanya Masihi za kumdhihirisha kwamba ni nani? Ni Masihi. Lakini tuliona jamii ya Wayahudi wengi walimkataa, hawakutaka kumkubali na wala hawakutaka kuzikubali kazi zile. Lakini Yesu aliwahakikishia kwamba zile kazi anazozifanya hakuna mwingine anaweza kuzifanya tofauti na nani? Tofauti na Masihi. Tuliona kwenye juma iliyopita zilikuwa zikitudhihirishia kabisa na kuonyesha kwamba hizi kazi zilifanywa na Masihi. Katika kipengele hiki cha uzima tunaona kwamba Masihi ndio aliyesemwa kwamba ndio atakayetufanya sisi tuhesabike kuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Masihi huyo ndio atakayetuongoza sisi kwenda kumfuata Mungu katika ukamilifu wote. Maana yake katika juma hili tutamwangalia Masihi, lakini tukiwa na tahadhari ya kutokuchukua vile vitu ambavyo walizifanya hawa Wayahudi kumkataa Masihi mwenyewe. Sisi leo Masihi hatumuoni ana kwa ana, lakini kwa kupitia maandiko ambayo ni kweli tunajifunza kupita kwake, na sisi ndio tumeamini kupitia nani? Kupitia yeye. Maana yake kuamini kwetu sisi ndio tumepata udhihirisho wa kuwa tuna uzima nini?
Wa milele.
Tuna uzima wa milele. Asante.
Na tunapewa heri sisi tunaoamini pasipo kuona.
Yeah.
Heri wanaosadiki pasipo kuona. Mtazamaji unaotufuatilia, nadhani kwa utangulizi huu umepata kuelewa chimbuko la uzima, umepata kupata ni kitu gani ambacho tutakuwa tukizungumzia katika juma hili zima. Kristo amekuwa akijifunua kwa wanafunzi wake, amekuwa akijifunua kwa watu mbalimbali na kujieleza hasa yeye alikuwa ni nani. Katika sehemu hii aliulizwa na Tomaso na anajibu kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ina maana yeye ndiye kila kitu sasa, yani yeye ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ina maana kama ni neno ni yeye mwenyewe, maana yeye ndio anaovuvia watu wake katika kuandika lile neno.
Yeah.
Lakini anapozungumzia pia ishu ya dini, Kristo anatamani yeye kama kielelezo tupate kuenenda Sawasawa na yale ambayo aliyafanya yote, yale ambayo alienenda kwayo, sisi tuyaige, ile ndio itakuwa njia sahihi, lakini pia na dini sahihi. Lakini pia katika swala zima la uzima, anatamani tupate maisha ya umilele, maisha ambayo hayana dhiki tena hapo mbele. Tumekuwa tukijifunza masomo kadhaa ya lesoni kadhaa hapo nyuma, alikuwa akizungumzia dhiki na changamoto ambazo wanadamu wakiwa wanazipitia ili kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Nadhani ile lesoni ilikuwa inaitwa Karibuni Pamoja na Kristo, kitu kama hicho. Sikumbuki, ya ile ya kusafishwa ya dhahabu, kitu kama hicho.
Yeah.
So tunakuwa katika ulimwengu huu wa dhiki, lakini tukiwa tunaenda katika mapenzi ya Mungu ili kumfuata yeye aliyekuwa kweli, lakini pia aliyekuwa njia sahihi, kisha tupate ule uzima na tuwe nao tele.
Tele.
Bwana akubariki. Karibu katika somo la siku ya kesho, siku ya Jumapili, tukapate kujifunza zaidi. Henry, tupatie ombi la kufunga.
Basi tuombe. Asante Yesu kwa sababu umetufundisha, na tunashukuru kwa sababu hata mtazamaji wetu naye kajifunza kitu kwa kupitia maandiko haya. Tusaidie Baba ili tuweze kuyafanyia kazi katika maisha yetu sisi pamoja na mtazamaji wetu. Neema yako idumu pamoja nasi, ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.